Karibu Tuzo Online.
Mvua kubwa, watu wanaogelea kambale nini wanateleza, umeona? Lakini leo imekuwa maneno mengi sana kwenye mechi ya Mtibwa na Simba kwenye uwanja wa Manungu. Nyinyi mlishasema kabisa pira tope, pira kambale, pira maji, iwe angani, iwe baharini, atoki mtu. Kwa nini mechi hii mchecheto umekuwa mwingi sana?
Hatuna mchecheto, sie kama kawaida. Leo tumekuja hapa kupiga pira bata. Leo hapa tunapiga pira bata. Unajua bata akishaona maji yale huwaga muda wote anakulula ile muda wote. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kupiga pira bata. Kwa hiyo kivyovyote sisi hatuhofii chochote, tunajua tu kivyovyote kwamba Mtibwa leo atalala, lazima atalala.
Una matumaini?
Makubwa sana, makubwa sana, matumaini makubwa kwa kikosi chetu kilivyo na uwezo tulionao, lazima tunani. Unajua tumetoka kupoteza ile mechi moja, kwa hiyo Simba hatuwezi kuwa ndo tunapoteza, yani tushuke, kwa sababu ubingwa ni lazima uwe wetu, kwa sababu tunaelewa tu maneno ya ndugu zetu ambayo huwaga walianza kujipa ubingwa tokea wana mechi tatu. Kwa hiyo yale maneno si hatuyashangai, yapo kila mwaka. Kwa hiyo sisi ili tupate ubingwa lazima tuchukue pointi tatu moja moja kwa mechi zilizobakia mpaka yule jamaa tuwe tumemshusha kama kutila mnazi.
Umefika mpaka Manungu, maeneo ya Turiani huku Morogoro. Ushindi wa leo utakuwa na maana gani kwako binafsi?
Ushindi wa leo tunakuwa tumekuja kuupambania, tunaupambania na tunatakiwa kuongeza pointi kwa sababu tuna mechi kama mbili tatu. Tukimaliza hivyo tena sie tunaachana na hawa wenzetu waliokuwa kwenye ligi yao huku, tunaenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo lazima tuchukue hizi pointi tatu kwa mechi tulizobakiza zote ili mradi tukawakilisha nchi. Kwa hiyo ushindi wa leo kwetu sisi unakuwa ni kipimo cha majaribio ya kwenda kuwavaa.
Na show me the way leo anamwaga maji, watu wanaenda na eda. Leo tunaondoka Dar es Salaam safi kabisa kutokea huko kijijini.
Ukiangalia mitandaoni mashabiki wa Simba kama wana wasiwasi na hali ya uwanja ilivyo. Wewe umeingia ndani umeuona uwanja?
Mimi kwa kweli nimeingia ndani nimeuona uwanja. Hali ya uwanja ulivyo hairidhishi. Lakini kwa sababu Simba sisi tuko kwenye mapambano na leo tumejitoa kwenye mapambano, tutapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, hali ya uwanja isiwatishe. Sisi Simba tushacheza na mechi ya kimataifa uwanja wa Taifa na Red Arrows, uwanja ulikuwa una maji maji. Kwa hiyo wao wasiwe na wasiwasi. Leo cha msingi waombe dua na sala, lakini tunaondoka na pointi tatu hapa Manungu.
Wewe leo watu kama kambale vile.
Leo kama kambale hapo tunavua samaki humo humo. Yani tunacheza kama kambale na tunaondoka na mali humo humo kwenye maji leo Manungu hapo.
Bwana poa kae.
Na baadaye wewe nitafute kwa sababu wametueta kwenye miwa sita, baadaye tukitoka humu ndani ili shamba la pembeni tunachukua miwa tunakula, kaa nyingine tutakula njiani, tutabeba tutaondoka nao. Wao watusamee tu, si wametaka wenyewe. Kwa hiyo wametueta kwenye miwa, si baada ya kuwafunga ili shamba la pembeni tunavamia miwa, tutaitafuna mpaka tunaingia Dar es Salaam bwana. Naam, haya kaka.